Mume wangu alikuwa dereva bodaboda, alipata ajali, aliniacha na ujauzito wa mtoto.
Kushona.
Kidedea.
Odi. Njoo nikubebe. Njoo nikubebe. Wewe unacheka tu. Habari dada.
Salama karibu.
Kwema.
Wema.
Mimi mgeni wenu nimetoka mbali sana. Jamani, guys, mambo vipi? Huyu ni Jacqueline Samuel, simu nyingi, Kidedea njoo Kiwalani, Kidedea njoo umuone kuna mama huku bwana. Anapitia mengi. Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Waje, ilianzaje? Baba yuko wapi? Kwani unapambana mwenyewe?
Mume wangu alikuwa dereva bodaboda, alipata ajali, aliniacha na ujauzito wa mtoto unapomuona.
Ndio. Huyu hapa. Ndio.
Juma na watoto wanne.
Una watoto wanne. Ndio.
Nimeomba msaada kwenu, naombeni mnisaidie, naombeni mnistiri.
Ndio.
Maisha yangu ni magumu.
Ndio.
Mimi ndo baba, mimi ndo mama watoto wanne.
Ndio.
Nimekuja kwenu, nimepita kwenu kuomba msaada.
Ndio.
Naombeni mnisaidie hifadhi ya msingi.
Unawezaje kuishi? Sasa hivi unafanya nini ili watoto wale?
Nafua nguo tu za watu.
Ndio.
Mtu akiniambia kuna nguo naenda nafua, nikipata hela ya kula na watoto wangu basi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naombeni mnisaidie ndugu zanguni, nipate msingi, nipate sehemu ya kulala na watoto wangu pazuri.
Watoto wanakula milo mingapi kwa siku?
Mara mbili, siku nyingine mara moja. Na hela naenda kufua, saa ingine napewa 5,000.
Ndio. Na hili godoro ndo mnalala wote wanne na wewe ukiwa watano?
Eh, tunalala juu kule.
Ah, mnalala kwa miguu inakuwa kule chini.
Eh, tunalala.
Nini tena?
Neti imechanika.
Ah. Kwani neti hii bei gani jamani? Kushona?
Hii haiwezi kushoneka.
Kuhusu nguo. Hizi ndo nguo za familia nzima. Wastani una nguo ngapi?
Na nguo nne tu.
Una vitenge vingapi vya kubebea mtoto?
Chanika. Hii kitu kimoja kashona.
Au ukashona? Hamna haja ya kuzitoa, hamna haja ya kuzitoa. Vyombo?
Vyombo navivua nje kwa vichafu na sufuria mbili, sahani tatu.
Ndio. Ni kwa mama anaelewa situation ambayo dada anaipitia moyoni. Unajua kila maumivu hayatolewi nje kwa machozi. Lakini deep down moyoni pia mtu anaelewa kwamba huyu mama anapitia situation gani.
Ni msaada wenu ndugu zangu. Mnistiri mwanamke mwenzenu, mnistiri mwana wote, mwanaume mwanamke, mnistiri.
Ndio umetuambia unataka msingi ambao ni shilingi ngapi?
Eh, na msingi mimi nikipata 300,000 mali nipate kununua ndoo ya mafuta, kiroba cha ngano na unga.
Ndio. Ndio. Basi kama sio kwa ajili yako Salma, mimi nitarudi kwa ajili ya hawa watoto. Unaona eh? Basi hata kama Mungu hatutenda kwa ajili yako, atatenda kwa ajili ya hawa watoto. Hizi damu ambazo bado hazina hatia zinastahili kuishi kama watoto wengine na wenyewe wafurahi. Ndio.
Mwenye shuka, mwenye nguo yoyote anisaidie mimi na watoto wangu.